Kizimkazi Social Online TV, nyumbani ni nyumbani.
Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Makunduchi. Your Excellency Ambassador of Japan to Tanzania, Excellency Misawa Yasushi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kusini Unguja, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Wilaya ya Kusini Unguja, ndugu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, napita kwa jina hilo hilo maarufu alilolizoea wengine, Mbanja, mke wa balozi wa Japani nchini Tanzania, Mheshimiwa diwani wa wadi ya Muyuni ambaye pia ni mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya Kusini, ndugu mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Kusini, ndugu Sheha wa Shehia ya Kizimkazi Dimbani, mwakilishi wa mkurugenzi wa elimu ya msingi Wizara ya Elimu Zanzibar, viongozi mbalimbali tuliohudhuria mahali hapa, ndugu walimu, wazazi na walezi, ndugu wanafunzi, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum.
Ina hiki.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayatetea, tutayazingatia kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia siku ya leo kukutana hapa tukiwa wazima wa afya kwa lengo la kuzindua rasmi madarasa yetu manne, ikiwa ni sehemu ya msaada kutoka ubalozi wa Japani nchini Tanzania kwa kusaidia kufanya ukarabati mkubwa wa ujenzi wa madarasa hayo katika skuli yetu ya msingi hapa Kizimkazi.
Wewe kuondoka kuondoka. Unaangalia kuangalia huyo kakalia eh? Askofu kwa masaa yake nasimama. Kwa nzuri na kaingia huyo.
Ndugu wananchi,
Ndio.
vile vile nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kushukuru ubalozi wa Japani nchini Tanzania kwa kuwa na moyo wa upendo na ukarimu na kugusa maendeleo ya mkoa wetu wa Kusini Unguja kupitia katika eneo hili la Kizimkazi.
Kaingia huyo.
Tunawashukuru sana kwa msaada huu, asanteni sana.
Ana humbo.
Ndugu wananchi, leo tumekutana hapa ikiwa ni siku maalum, siku ambayo tunasherehekea furaha hii kubwa mbele yetu.
Iko sawa eh? Ndio naangalia pima maji.
Furaha hii ni mwendelezo wa kazi ambayo imefanywa na viongozi wetu wa kitaifa hapa nchini, akiwepo Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Iko sawa. Ana iko upande.
Hussein Ali Mwinyi, ya kuhakikisha kuwa anaimarisha miundombinu ya elimu hapa nchini. Kazi hii ya uimarishaji wa miundombinu ya elimu nchini imeanza tokea mwaka 1964 mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Haiko sawa.
Lakini kwa awamu hii ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kazi hii imeshika kasi zaidi kwa kuwa na kasi kubwa ya uongezaji wa miundombinu hiyo yakiwemo madarasa. Kwa upande wa madarasa, katika kipindi cha miaka mitatu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshajenga zaidi ya madarasa mapya 84 katika mkoa wa Kusini Unguja. Vile vile kazi hiyo inaendelea kwa ujenzi wa skuli mbili za ghorofa, moja ikiwepo Makunduchi na ya pili pale Mwera.
Iko sawa.
Ujenzi huu ni ishara tosha kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepania kwa dhati kabisa kuondoa kabisa changamoto ya sekta ya elimu katika nchi yetu.
Iko sawa.
Tumpongeze na tumshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi hiyo kubwa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan naye amekuwa ni kinara wa maendeleo katika nchi yetu ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa kinara kwa sababu amekuwa mstari wa mbele kwenda huku na kule kuhakikisha kwamba tunapata misaada na mikopo ambayo itaweza kusaidia kupiga hatua kwa kazi ya maendeleo katika taifa letu. Tukichukua mfano mdogo tu, hivi karibuni mwaka 2020-2021 dunia ilipatwa na tatizo la Uviko 19, ambapo nchi zote karibu duniani zilipata athari za uviko. Na kwa upande wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulipata sehemu ya fedha hizo, ambapo kati ya fedha hizo zaidi ya shilingi bilioni 230 zilikuja upande wa Zanzibar. Hii ni wazi kuwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameona kwamba ni vyema sehemu ya mchango wa fedha hiyo ije katika upande wa Zanzibar, kwani nayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii inaonyesha wazi kwamba uzalendo alionao kwa taifa lake, uzalendo alionao kwa Zanzibar na uzalendo alionao kwa upande wetu wa Kizimkazi. Tumpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi niseme tu kwamba katika jambo hili tumekuwa baadhi yetu tukisema kwamba rais amekuwa akienda nje ya nchi, lakini nini anakwenda kukifanya? Hiyo nadhani ingilikuwa ndio swali letu zaidi kuliko kuwa anakwenda. Tukiangalia ziara za kikazi anazofanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan nje ya nchi, zinaashiria wazi kwamba anakwenda kujenga mahusiano mema kati ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na nchi mbalimbali duniani. Na ziara hizo pia kwa upande wa pili zinakwenda kujenga uchumi wa kidiplomasia, kwa maana economic diplomacy. Uchumi huu wa kidiplomasia ndio uliopelekea miongoni mwa mambo yaliyofanyika leo hii, ikiwa ni ujenzi wa madarasa manne ambayo tumeyazindua hivi punde na baadaye tutatoa tamko hapa katika eneo la Kizimkazi. Mahusiano mema hayo yamewawezesha wenzetu wa Jamhuri ya Watu wa Japan kupitia ubalozi wa Japani nchini Tanzania kuweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 285 kwa ajili ya ujenzi pamoja na fenicha za majengo haya. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, mradi huu kwa upande wa wenzetu wa serikali ya Japani ni moja tu ya kielelezo kati ya maeneo mengi ambayo wamegusa kama ilivyoelezwa na walionitangulia, na kwa bahati hata mimi mwenyewe nimewahi kuwa mkurugenzi wa fedha na utawala wa mamlaka ya maji ZAWA. Nikiwa mkurugenzi wa fedha na utawala, ubalozi wa Japani kupitia shirika lake la maendeleo la JICA nchini Tanzania uliweza kutoa zaidi ya dola milioni 21 za msaada kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji kwa upande wa Zanzibar. Hayo ni mafanikio makubwa sana, tunawashukuru sana. Kadhalika, ubalozi huo kupitia JICA wameweza kuisaidia na wanaendelea kuisaidia Zanzibar katika sekta ya maji safi na salama kupitia mpango wa kusaidia kujenga uwezo kwa mamlaka za maji hapa Zanzibar, kwa maana ya ZAWA, kwa maana ya capacity building. Kazi hiyo inaendelea na hiyo ni ishara ya mashirikiano mema baina ya nchi zetu mbili. Kupitia hilo, kwa kipekee kabisa nimshukuru na kumpongeza sana balozi wetu wa Japani nchini Tanzania, Mheshimiwa Misawa Yasushi, kwa jinsi ambavyo ameguswa kujitoa na kuwa karibu nasi wananchi wa Zanzibar, hasa mkoa wa Kusini Unguja. Tunakushukuru sana balozi. Kazi hii si tu anaifanya kwa kazi yake ya ubalozi, lakini ni ishara ya kuwa na yeye ana moyo safi na ana moyo wa dhati kabisa kuunga mkono Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo alilozaliwa. Tunakushukuru sana. Hii ni ishara pia na dalili kuonyesha kwamba Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakubalika ndani na nje ya nchi, na ndiyo maana Hata mabalozi wa nchi mbalimbali wamekuwa ni wageni wake mara kwa mara katika eneo hili. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, tunaomba tutumie fursa hii kuwaomba wadau wengine mbalimbali. Ubalozi wa Japani umeanza kwa kuanza msingi wenye jengo la ghorofa mbili, ghorofa tatu kwa maana ya G+2, na hamu ya wananchi wa Kizimkazi kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilishwa. Nimezungumza na Mwalimu Haruna hapa, maana yeye kasimama kwa niaba ya waziri wa elimu. Nikamwambia kwamba tuone namna gani tunaweza kupitia Wizara ya Elimu kulikamilisha jengo hili ili kulifanya liwe limekamilika G+2 kama yalivyo majengo kama haya kwa maeneo mengine. Na ni matumaini yangu kwamba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar italichukua hilo kwa uzito stahiki, na hasa kwa eneo ambapo hii skuli ipo, ili kulikamilisha jengo hili. Yale mengine ni mshukuru Mheshimiwa Harun, ameweza kuyatolea ufafanuzi na maelekezo vizuri. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, balozi alieleza hapa kwamba Japani ni nchi ya visiwa kama zilivyo nchi nyingine duniani, ambapo Zanzibar na Japani zina kila sababu ya kushirikiana kutokana na kuwa nchi zote mbili ni nchi za visiwa. Kwa hiyo tamaduni zake, kwa maana ya tamaduni za nchi za visiwa, zinafanana fanana. Na mimi napenda kumwambia kwamba Zanzibar ikiwa ni nchi ya visiwa, ni nchi ambayo ina wastani wa visiwa 56 vikubwa na vidogo, vinavyoishi watu na visivyoishi watu, visiwa vyenye wastani wa watu 1,860,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kasi ya ukuaji wa idadi ya watu katika visiwa vyetu ni kubwa, lakini kwa sababu Zanzibar ni moja kati ya nchi ya visiwa yenye muingiliano na mchanganyiko wa watu, ni kweli kwamba nasi suala la kudhibiti na kuweza kumudu kuendesha utamaduni wetu wa asili imeanza kuwa changamoto. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana si tu katika sekta ya elimu, lakini hata katika maeneo mengine. Na niombe kupitia hili pia kuiomba serikali ya Japani kupitia kwako kuendelea kuwahamasisha na kuwashajiisha wananchi wa Japani kuja Zanzibar kuja kujifunza na kutembelea vivutio mbalimbali. Nchi yetu ni nchi ya utalii, uchumi wake ni uchumi wa huduma na hasa unalenga kwenye utalii. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba watalii kutoka Japani watakuwa ni sehemu ya watalii wanaokuja Zanzibar. Tunafahamu kuwa watalii wa Kijapani wanapenda sana mchezo wa gofu. Kwa hiyo naamini kuwa tunazo golf course ndogo. Kwa sasa tunayo Sea pale moja na baadhi ya maeneo mengine. Ninaamini serikali yetu itaendelea kushajiisha wawekezaji ili wawekeze kwenye mchezo huo, kwani ni mchezo unaohitaji utulivu na wenye watalii wenye hadhi ya juu. Ndugu viongozi, Japan nayo ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa kwenye teknolojia, lakini vile vile kwenye kuunda vitu mbalimbali. Sisi kama Zanzibar tumekuwa tukishirikiana nayo vile vile kwa upande wa teknolojia, lakini kadhalika kwa kutegemea kwa kiasi kikubwa kwa vyombo vya usafiri. Hata ukitazama magari yetu mengi tuliyokuja nayo hapa ni ya Toyota, na Toyota nyingi zinatoka Japan. Kwa hiyo mazingira yetu yanafanana, na kwa kweli sisi tumekuwa watu wa karibu sana na Japani. Niombe sana ushirikiano huu tuzidi kuendeleza kwa maslahi ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano pamoja na kwa upande wa serikali ya Japani. Ni matumaini yangu kwamba huu hautokuwa mwisho, bali ni mwanzo wa kuendeleza msaada kwa upande wa wananchi wa Zanzibar na hasa kwa upande wa wananchi wa Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, baada ya hapo niseme tu kwamba nimepokea ile changamoto ya mwalimu mkuu ambayo alisema kwamba niwaombe kwanza wadau wa elimu kuhusu kuendeleza hili jengo. Nimekubaliana nalo hilo na nimeanza wadau wa kwanza ambao ni sekta mama, Wizara ya Elimu, lakini na wengine tutaendelea kuwakumbusha. Lakini pili, ameomba tuwatazame wanafunzi wake sita Ambao wamefaulu michepuo kwa lengo la kuwapatia tablet. Yeye alitumia Apple. Apple ni aina moja, tutatazama iwe Samsung au iwe nyingine, lakini ni tablet. Kwa hiyo ni kuahidi kwamba tutakusaidia mwalimu mkuu kupata tablets kwa hao wanafunzi 6 waliofanya vizuri na kufaulu mchepuo. Baada ya hayo, shukrani za dhati ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu, na kwa upande wa mkoa wa Kusini kipekee tumshukuru kwa dhati kabisa kwa kuwa karibu nasi kwa maelekezo, miongozo na kuhakikisha kwamba maendeleo yanazidi kupiga hatua. Vile vile tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya kuhudumia wananchi wa Zanzibar na hasa wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, kwani nasi tumekuwa ni wanufaika wa maendeleo mbalimbali. Nikushukuru wewe Balozi wa Japani nchini Tanzania kwa mashirikiano mema unayotupatia, lakini vile vile kwa misaada mbalimbali ikiwepo msaada huu. Hatuna cha kuwalipa, bali tuwaambie tu kwamba tunathamini, tunajali na tuhakikishie kuwa tutatunza mradi huu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Na hii ni ishara ya urafiki mwema. Ndio maana wazungu wanasema a friend in need is a friend indeed. Kwa hiyo nyinyi ni marafiki wa kweli. Naomba pia nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman ambaye naye kwa kweli amefanya kazi kubwa katika jimbo hili la Makunduchi na katika eneo hili kwa kazi ya kujenga ukuta ambao umezungusha fensi ya eneo hili. Tunakushukuru sana Mwalimu Haruna. Siku tuliyokuja kutembelea hili darasa ikawa kunahitajika ukuta, tutasema tutapata wapi matofali, lakini kumbe Mwalimu Haruna alikuwepo, lakini alikuwa yupo kivuli. Kwa hiyo Mwalimu Haruna umetokea na kwa kweli tunakushukuru. Nishukuru sana pia, nilikuwa nimesahau kumtaja Mheshimiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jimbo la Makunduchi, ndugu yangu Ravia, nawe tunakushukuru. Nilikuwa sijui kama upo, lakini tunakushukuru sana kwa kazi mnayoifanya, pamoja na diwani wa wadi hii ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kusini, nanyi kwa mashirikiano makubwa na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Niwashukuru sana halmashauri ya wilaya Kusini Unguja kwa kutafuta, kusaini mkataba, kusimamia ujenzi na hatimaye leo hii kukabidhi jengo hili. Na kwa msingi huu niseme tu kwamba tunawaambia sasa Wizara ya Elimu kazi ya halmashauri inaishia leo, na kuanzia leo kazi ya Wizara ya Elimu inaanza leo kwa kuliendeleza, kulitunza ili liendelee kutumika. Nishukuru sana kipekee kamati ya wazazi, shehia na wale wote ambao walikuwa wakisimamia chini ya uongozi wa mwalimu mkuu. Hongereni sana, mmefanya kazi kubwa sana. Kwa kweli mlikuwa mmejitolea na kwa kweli mmefanya kazi iliyotukuka sana. Na baada ya hayo sasa, kwa heshima na taadhima, naomba nitamke rasmi kwamba madarasa manne ya skuli ya msingi ya Kizimkazi Mkunguni leo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024, mimi pamoja na balozi wa Japani nchini Tanzania, Balozi Misawa Yasushi, tumeyazindua rasmi.
25. Leo 25. Ah ah.
Na kushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kizimkaz Social Online TV, nyumbani ni nyumbani.